Asifiwe.
Amen.
Karibuni sana katika swala letu hili kubwa sana ambalo Mungu ametupa nguvu ya kuwepo tena siku ya leo. Tunamshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Peter Lubango, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kuja kwangu ni meneja wangu mpya, meneja ambaye leo anaenda kutangaza rasmi kwa ajili ya jambo tunakwenda kulifanya. Kikubwa kilichotukusanyisha siku ya leo ni uzinduzi wa lebo ya nyimbo za Injili, lebo inayoitwa Takata, lebo ambayo ni mpya kabisa. Kona ni vema zaidi leo tukutane pamoja, tutambuane zaidi na kazi yake inaendaje na ipo kwa faida gani kwa watu kwa ajili ya lebo hiyo mpya. Lakini wengine pia mnawaona, kuna producer wetu anaitwa SDO na kuna mwimbaji wa kwanza kabisa wa lebo hiyo anaitwa Yodei, yupo hapo, na kushoto kwangu yupo director wa lebo hiyo ambaye anaitwa Big Lens. Lakini pia sitaki kumtambulisha sana mamangu mpendwa, Upendo, nafikiri wote mnamjua na atakuwa na nafasi yake binafsi. Ila kikubwa zaidi siku ya leo tupo hapa kwa ajili ya kutambulisha lebo ya Takata. Kwa hiyo waandishi wa habari karibuni sana. Wenye maswali kabla tujaendelea huku tutawakaribisha, ila karibuni sana katika hilo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunapenda kusalimia hivyo kwa sababu ni ishara nzuri kuweza kuwajulisha wananchi. Sisi ni Wakristo, tunapenda kusalimia salamu alaikum na kuweza kusema Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu nimeweza kufika kwenye uzinduzi wetu mkuu unaosababisha kutangaza injili ya Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana, na mimi ndio kama meneja wake. Kwa hiyo mengi ninadhani nitaongea baadaye.
Jina langu naitwa Upendo Nkone, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Namshukuru Mungu kwa kuwepo leo tunapozindua lebo ya inayokwenda kwa jina la Takata. Hii lebo ni kwa ajili ya kuwasaidia waimbaji ambao wanapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Na mimi nikaona ni kitu chema, ni kitu kizuri kwa ajili ya kuwasaidia waimbaji wetu, kwa sababu waimbaji wengi sana wanatamani wangemwimbia Mungu lakini wanashindwa, wengine ni uwezo na sababu mbalimbali, lakini wako tayari, wengi wako tayari kumtumikia Mungu. So nimeona ni jambo jema sana kwa mtu kujikaza na kujitoa kuweza kufadhili waimbaji. So nachoweza kusema ni kwamba watu watafute hawa watu. Hii lebo ya Takata wanashughulika na hizo kazi. Basi ni vizuri upate namba zao, ujue wanapatikana wapi, wanapatikanaje, na uweze tu kuonana nao, kuongea nao ili uweze kuona kwamba waweze kuona wanaweza wakakusaidiaje. Kama una kipaji, kipaji sio utani, ni kipaji, hii ni kazi. Kwa hiyo kama una kipaji, sio vya kujaribisha jaribisha, kama unaona kabisa uko vizuri, una nyimbo zako tayari, nyimbo ziko vizuri na sauti yako iko vizuri, basi unaweza ukawasiliana nao ili waweze kukusaidia. Hii inaweza nikasema ni neema ambayo Mungu ametuletea.